Nimekuwa diwani 2015 nikiwa na miaka 25 mpaka 2020 nikiwa na miaka 30. Lakini ndiye niliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana kule Mwanza mwaka huu. Na niliwapiga hakuna rangi ambayo hawajawahi kuacha kuona. Katiba tulionayo leo, mbunge akienda bungeni akasema piga wa machinga, wala hatuna cha kumfanya. Akienda bungeni akasema ongeza tozo, hatuna cha kumfanya. Akienda bungeni akasema zile fedha za watu wa TASAF tuzipunguze, hatuna cha kumfanya. Akienda bungeni akalala, hatuna cha kumfanya. Akienda bungeni akafanya kila anachokifanya, wananchi hatuna cha kumfanya. Lakini katiba tunayoitaka, tunataka mbunge akienda bungeni akaenda kupitisha mambo yanayoumiza wananchi, akirudi huku uraiani tunampiga chini, tunachagua mwingine anayejua mateso ya wananchi. Katiba tunayoitaka, mbunge akienda bungeni akageuka bubu, wananchi wanaumia, hana cha kusema, wananchi wapewe mamlaka ya kumwajibisha mbunge huyo. Hiyo katiba wabunge hawatoipenda kamwe. Wako tayari kuhonga, wako tayari kujeruhi, wako tayari hata kuua, ili mradi msibadili katiba itakayowabana wabunge, itakayowabana madiwani, itakayombana waziri mkuu, itakayombana rais. Hawatokubali. Akamanda Peoples, Peoples, tunataka katiba mpya ambayo rais akikosea aweze kuwajibishwa na mahakama. Wenzetu Kenya walikuwa na mchakato wa BBI. Wanataka sijui waongeze vitu gani kwenye katiba. Na nyuma yake alikuwepo rais wa Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Walipoenda mahakamani, Kenyatta na wenzake waliokuwa wanaunga BBI mkono, mahakama iliwapiga chini kwa sababu mahakama ni huru. Leo majaji wote wanateuliwa na rais. Wenzetu Kenya wametoka huko. Katiba yetu ambayo tunaitaka ni ile itakayotupa mamlaka ya kuwadhibiti watawala, sio watawala kutumia mamlaka walionayo watudhibiti sisi na hatuna cha kuwafanya. Leo wamachinga leo wanalia nchi nzima. Wanalia nchi nzima. Wakati wanasema tunataka tupange miji, tuwaondoe wamachinga maeneo hatarishi, watu wakawaza maeneo hatarishi inaweza ikawa Kinondoni, inaweza ikawa Kariakoo, inaweza ikawa mtaa wa Karume kule Dar es Salaam. Lakini nimelalamikiwa na vijana wa Kibaha kwamba vibanda vyao vilichomwa usiku wa manane. Amanda Peoples, vibanda vya vijana wa machinga vimechomwa usiku wa manane na hawana cha kufanya, maana katiba inawapa mamlaka watawala kuwashughulikia watawaliwa, na watawaliwa hawana cha kusema, wanamlilia Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Jambo la pili, kwa nini tunataka katiba mpya? Tunataka katiba mpya itakayopunguza matumizi ya serikali ili hela ziende kwenye maendeleo. Akamanda Peoples, tunataka katiba mpya itakayosaidia kupunguza matumizi ya serikali. Wewe kwenye wilaya moja kuna katibu tawala wa wilaya, kuna mbunge, kuna meya, kuna mkuu wa wilaya na kuna OCD. Hawa wote wanatumia magari yetu, hawa wote wanatumia mafuta yetu, hawa wote tunawapa mishahara ya kutosha.
Makamanda Peoples, Peoples, tunataka katiba mpya itakayoondoa nafasi ambazo sio za lazima. Tunataka katiba mpya itakayoondoa nafasi za ulaji. Mkuu wa wilaya hana kazi yoyote kama mbunge yupo na meya yupo. Mkuu wa wilaya wa nini? Yaani ni nafasi tu za kupachikana. Nani kwenye chama hatujampa ka kitengo? Tumemsahau mtoto wa Mama Tabu, mkuu wa wilaya Tandahimba. Hayo manafasi ya ukuu wa wilaya yakipunguzwa, hatutakuwa na sababu ya kukopa mapesa kutoka Ulaya ili tujenge shule zetu, kwa sababu tutakuwa tumebana matumizi yetu. Na waambieni, hakuna mkuu wa wilaya atakayewapenda akisikia mnazungumza ajenda ya katiba mpya, kwa sababu katiba tunayoitaka itaondoa nafasi zao za ulaji. Sababu ya kwanza niliwaambia, tunataka katiba itakayochukua mamlaka ya wananchi waweze kuwadhibiti watawala, sio watawala kuwadhibiti wananchi. Sababu ya pili, tunataka katiba itakayopunguza matumizi ya serikali kwa kuondoa gharama ambazo sio za lazima. Una mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, ukiwauliza kazi yao ni nini? Ulinzi na usalama. Na RPC anafanya nini? Kwa sababu RPC kule yuko RPC, ana DSO, ana RSO, ana sijui yule wa upelelezi wa mkoa. Si wao ndio kamati ya ulinzi na usalama? Kamanda Peoples, Peoples, kuna kitu ambacho Watanzania hawajui. Mkuu wa wilaya yoyote ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, alafu ni mjumbe wa kamati ya CCM ya wilaya. Yaani huku ni serikali, huku ni chama. Kamanda Peoples, Peoples. Akienda kwenye kikao cha CCM wanamwambia Pambalu ametuzidi mbinu hapa Nyamagana, unatusaidiaje? Anasema subilini. Anaenda kwenye kikao cha ulinzi na usalama, anamwagiza OCD, nikamatie Pambalu niletee hapa. Ndio maana CCM hawawezi wakakubali ajenda ya katiba mpya, kwa sababu wanajigeuza wakati mwingine chama cha siasa, wakati mwingine wanajigeuza kama dola. Hawawezi wakapambana kama chama cha siasa namna ambavyo vyama vya siasa vingine vinapambana. Makamanda Peoples, Peoples, tunataka katiba mpya itakayogatua madaraka ya wananchi wajiamlie. Tunataka katiba mpya itakayotoa tume huru ya uchaguzi ili wananchi wapate mwakilishi waliompigia kura. Siku tukipata tume huru ya uchaguzi, CCM kitabaki chama cha kihistoria kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, nataka nihitimishe hotuba yangu. Nataka kuhitimisha hotuba yangu. Nendeni mkawaambie watu kwa nini mnataka katiba mpya. Kila mtu amejua sababu. Sababu ya kupunguza matumizi ya serikali ni sababu ambayo itawasaidia wanachadema, itawasaidia na wana CCM pia, itasaidia nchi. Sababu ya kutaka mamlaka ya wananchi yaliyopokwa na katiba hii wakapewa watawala wakayatumia yale mamlaka kuumiza wananchi, hiyo sababu itawasaidia Chadema, itawasaidia na wana CCM.